Experience kama hiyo, ongea na sisi hapa, hii ndio fursa yako. Namba yetu 0742 111 777 kwa njia ya SMS, kwa njia ya WhatsApp, hata simu vile.
Huyu hapa mwingine.
Niko hapa mwanaharakati mmoja wa kweli toka Majiwe Kona. Bana, bidhaa fake kwanza mimi nikinunua bidhaa lazima niangalie expiry date mwanangu. Nikigundua hii fake narudisha, tunaambia bwana mwanangu hii tayari ishakuwa expiry date, kama kuna zingine usifanye hivyo, kwa sababu kishakuwa expiry date maana hakifai kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo kama kuna zingine mwanangu usifanye hivyo, nampa tu elimu kwa kukutana na bidhaa ambazo anazo. Mwingine unakutana nazo anauza lakini angalie expiry date. Kwa hiyo namwambia na yeye anaangalia, basi na tunasaidiana kwa hilo tu mwanangu. Mimi naangalia nikiona expiry date namwambia bwana mwanangu hizi hazifai kwa matumizi ya binadamu, hiyo sio kitu nzuri, unahatarisha tu maisha ya Tanzania wenzako na maisha ya wananchi kwa ujumla, basi hazifai. Mwingine unakuta anaziuza lakini hajui kama expiry date, anaangalia na yeye basi anajua kabisa hizi kweli hazifai kwa matumizi. Wengine wanatoa, wengine ndo hivyo tena, si unajua mjini hapa ndugu yangu. Nishakutana nazo feki, nikamwambia kuna biskuti tu fulani nilikuwa navinunua vile ambavyo viko kwenye pakti vingi vingi hivyo nauza 1000. Nikamwambia bana hizi mbona zishaisha hizi hazifai hizi. Jamaa ndo akaangalia, bwana kweli mimi nimepewa tu niuze. Basi ngoja nizirudishe bwana. Nikabasi hizi hazifai, utakuja kujiletea matatizo mwanangu. Jamaa kaelewa.
Sasa okay, nashukuru kwa maoni yako, lakini kumbuka pia kwamba bidhaa feki na bidhaa ambayo imeisha sasa muda wake wa kuuza, yani kwamba ime expire, ni tofauti. Yani kwamba hizo ni Ehe, yani bidhaa kama bidhaa ni kwamba kuna mtu amechakachua huko, amefanya ndivyo sivyo, kwa hiyo sio hauna uhalisia ule.
Ni vitu viwili tofauti kabisa.
Lakini bidhaa ambayo umepita muda wake ni tofauti, kwamba labda bidhaa ilikuwa ni original lakini haikuwa wakati sahihi ya kuitumia kwa sababu ya kuisha kwa muda wake wa matumizi ya mwanadamu, au sio? Hizo ni tofauti kabisa. Lakini
Kama kwa mfano mimi yalionikuta ni bidhaa feki.
Yes.
Ni feki ilikuwa imechakachuliwa. Lakini sasa ya huyu hapa ni ime expire.
Ndio.
Muda wake wa matumizi umeisha.
Ndio, ule muda kuanzia manufacturing hadi expiration.
Yes.
Yeah, hapo kuna muda window mara nyingi ni miezi michache. Inategemea na aina ya bidhaa, na chakula of course inakuwa ni ndogo zaidi, lakini kwa kifupi ni kwamba ikipita ule muda ndio unaona kwenye supermarket unashangaa zimewekwa pembeni, unaambia special offer, special offer.
Yes.
Ile kuna supermarket zingine bana zinakaribia ku expire, alafu special offer yake unashangaa mbona bei bado iko juu? Yaani wanafanya nini hao?
Hawataki hasara.
Hapana, yani sasa nchi za nje hawafanyi hivyo hata siku moja yani.
Tunajua, but then again.
Hapa Bongo, yani kitu ambacho kinakaribia ku expire unashangaa bei yake yani imeshuka kidogo. Hapa nimekutana mimi hapa niko na Wachina wenzangu hapa. Wanaangalia sasa watu ambao wanaona fresh kabisa. Bwana, as long as but ni gharama nafuu, hamna shida. Mimi nikutana na majani ya chai fake.
Feki.
Fake.
Majani ya chai?
Majani ya chai fake.
Wapi?
Nitakupa story hiyo.
Hapa hapa.
Mimi nilikuwa nauza majani ya chai zamani. It's like I've done many things. Sawa?
Clearly.
Tunauza hizi bidhaa lakini tunaambiwa kwamba kuna watu wengine wanachakachua majani ya chai, wanaweka sijui majani gani humo ndani. Wewe kumbe wewe hujui unakula sea moss. Haujui unakula vitu vya ajabu ajabu na ni makorokoro. Mtu anaenda kwenye printer anajua yeye anachapisha lebo ya nje ile, anaweka plastiki kila kitu vizuri. Alafu mule ndani sasa anachukua majani ya chai kidogo. Unajua wanatumia original formula and then wanakuchanganyia vitu vya ajabu ajabu. Sasa wewe by the time unagonga chai unaambia mbona kama hii? Mbona kama
Kama si
Yes, nikapewa elimu kwamba hizi hapa ni fake, hii sio fake. Unafanya sasa ni ngumu kujua kwa kuangalia nje. Ndani sasa ni mpaka labda waanze kuonja. Yaani wamekuwa ni wajanja sana. Yaani kuna viwanda fake fake nyingi. Unapata?
Hiyo kiboko.
Kuna watu wanajiongeza lakini wanajiongeza kwa kuangamiza wananchi.
Kwa kuumiza wengine.
Ehe, sasa huyu afadhali ingekuwa ni mgunduzi kwamba na mimi hapa navumbua I'm creating my own nani. Sinavumbua sisi kama nimetunga hapo. Bakito gani mine.
Tumekuelewa.
Yani kiwanda changu cha kutengeneza majani ya chai sio tofauti, lakini hawa jamani, yani unaweka mavumbi huko sio manini. Kumbe vumbi ya Kongo ilikuwa imekuja siku nyingi.